Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah, kutokana na hali yake. Sikosi mafuta yangu ya Anuru ya nyonyo, kitunguu saumu, ndimu. Sikosi elimu za pete, pete za faida, pete za kinga, mivuto, pawa, cheo na kadhalika. Msikosi pia majini wa pete, majini wa pesa, majini wa mivuto, majini wa kinga, majini kila aina unavyohitaji wewe, kama alivyokuwa akiwatumia Nabii Suleiman alayhi salam. Insha Allah. Ndugu yangu, elimu hizi za majini, elimu hizi za viumbe ni elimu ngumu sana. Elimu ya tiba hii ni ngumu sana. Elimu ya tiba, watu msidanganywe, ni ngumu ngumu sana. Usichome mishumaa, utachoma na kuchoma. Usichome udi, utachoma na kuchoma. Sijui usichore michoro, utachora na kuchora, kwa sababu kila jini ana design yake kutokana na vipimo vyake sahihi. Sasa si kila jini utachora, utakaa riadha sijui mpaka utabinuka. Sio kweli ndugu yangu, isipokuwa tu kila jini huwa na utaratibu wake ili umpate ummiliki. Insha Allah, Sheikh Igwe nakupa njia nyingi mahususi za kitaalamu kabisa. Inshallah leo nakuja kukupa faida ya ambari. Ambari nilishaizungumzia kwenye somo langu lililopita. Ila ambari zipo design mbili. Kuna ambari nyeupe, kuna ambari nyeusi. Hii ambari nyeusi ni ambari ambayo ipo baharini. Hii ambari nyeusi ni mujarabu kwa mambo mengi sana. Zote zina faida, lakini ambari nyeusi ni mujarabu sana kwa mambo mengi sana na hii nyeupe. Katika maajabu ya ambari ya kwanza ni kufukuza mapepo popote pale, kwenye mji ima mtu, ikiwa ni kiwanja, ikiwa ni gari, chochote kile, ambari nyeusi inatumika na hii nyeupe vile vile. Lakini pia kila mmoja na kazi zake, ila hapa nazungumzia kwa ujumla. Pia kukinga majini wowote wale kitaalamu, lakini sio kuchukua tu na kufanya, sio kuchoma tu. Unaweza ukachoma tu, sio chochote, ila kuna njia zake maalum. Pia ambari inampiga mchawi ikiwa kaja nyumbani kukufanyia ubaya. Unatumiaje? Nifuatilie inshallah, Sheikh Igwe inakupa. Pia ambari ina uwezo wa kumzingira mchawi kaja sasa umdhalilishe, yani ile watu wamuone. Inshallah ambari ya baharini inatumika. Inshallah hii yangu nimeshachanganya na mambo mengi, yani tayari hili ni kombora, sio za kununua hizi. Hii ni ambari ya baharini original nyeusi, nimeshachanganya na vizimba hatari sana. Hii hatari sana. Kijichupa kama hichi ndugu yangu ni hatari sana bei yake. Inshallah. Na nyeupe zipo kama namna hizi inshallah. Ni kama hizi hapa. Nishazifundisha sana hizi ambari inshallah. Kwa hiyo katika maajabu ya ambari inatibu uchawi wowote ule, ikiwa umesibiwa na uchawi, ambari inatumika. Pia ambari ina uwezo wa kushusha chochote. Mfano, upo dukani kwako, unahisi kuna vitu vinakuja ima nyumbani kwako. Sasa ushushe kile kilicho nyumba nyingi, unaweza ukahisi ukasikia vile kitu juu. Sasa ambari inakishusha. Ambari hii inafanya. Lakini na mambo mengi sana. Ukitaka kwenda kwenye njia za kuita viumbe, ambari inatumika. Kwenye riziki kusafisha, ambari nyeupe peke yake ndio inatumika. Ukitaka kwenda kwenye njia nyingi sana kuita viumbe, kwenye njia aina mbalimbali. Leo nataka nikupe faida ya ambari moja. Ikiwa umepima majikuta na una mashetani, kwa kutumia ambari nyeupe na ambari nyeusi. Chukua zote mbili, kata vipisi vidogo vidogo. Chukua mvinje bahari. Hii nilishatolea masomo yake hii mvinje bahari. Chukua msaka uchawi original, sio za kununua. Ndugu yangu, unapozungumzia msaka uchawi sio madawa ya kununua. Mimi sifundishi dawa za kununua. Kisha chukua mvuje, usichukue yale manani, hapana, chukua mvuje. Huu ndio original mvuje. Nasisitiza hivyo. Lengo langu tupate faida ndugu zangu. Ukishapata vitu vyote hivi, chukua zafarani ya nyuzi, kisha changanya vitu vyote pamoja, twanga vizuri, utapata mkusanyiko wa dawa zako hizi zote. Sasa dawa hizi ndugu zangu, jifushe. Ikiwa wewe unasubiwa na hayo mashaitani, jifushe. Ila kwanza pima vipimo sahihi. Jifushe kutwa mara mbili.
Nyingine twanga, lainisha kabisa, weka kwenye mafuta ya nazi ya kawaida ya original, yani sio ya kununua madukani, kuwa unapaka asubuhi na jioni. Na nyingine chukua udi rozi kama hii, chukua unga wa ambari, chukua mafuta kwanza yale ya nazi, paka kwenye huu udi, kisha chukua dawa weka juu yake, chukua shuka, halafu ukitaka kulala unajiwasha ule udi, halafu unajifunika. Ndugu yangu ni hatari sana. Kutwa mara mbili, kila kitu kutwa mara mbili, unaanza asubuhi na jioni. Asubuhi ndugu yangu, hata kama una jini sugu mbaya, hata kama una mashetani mabaya, insha Allah kwa Mwenyezi Mungu yatakuondoka. Lakini kwanza pima vipimo, jiridhishe kweli ni mashetani mabaya. Mashetani sio mizimu, sio nini, hapana. Nitakuja kupa maajabu ya ambari, kila mmoja na kazi zake kwa njia zake maalum. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, insha Allah.